Karibu mtazamaji na msikilizaji wa 49 Media. Leo ninakuletea historia fupi ya mwimbaji almaarufu kama Fanuel Sedekia. Fanuel Sedekia alizaliwa mnamo mwaka 1969 nchini Tanzania na alikuwa ni msanii mzuri maarufu kutoka Arusha. Alianzisha lebo yake nchini Tanzania na alikuwa kiongozi wa timu za sifa na kuabudu kanisani pamoja na kazi zake za kiuzalishaji. Alitoa albamu tano maarufu ikiwemo Unaweza na albamu iliyofuata Unaweza Tena. Nyimbo zake kama Manukato, Ni Neema, Jina la Yesu, Moyoni Nimempata Yesu ziliwafikia wengi na zinaendelea kufikiwa hadi leo. Aliheshimiwa sana kwa ujasiri wake na moyo wake kumwabudu Mungu kwa dhati. Wasanii na wapenzi wake walielezea jinsi alivyowainua kwa nyimbo zake za utukufu na kurithi roho za watu kupitia sauti yake na ujumbe wa kiroho uliopatikana moyoni. Fanuel Sedekia alifanya kazi ya manukato la muziki wa Injili kwa moyo na roho, akiwaleta watu karibu na Mungu kupitia nyimbo zilizorikiriki nia ya mioyo ya watu. Kifo chake ghafla kilitia uchungu wengi, lakini alibaki kuwa mfano wa kimbilio la imani la nguvu hata leo. Msukumo wake, yaani nyimbo kama Unaweza, Manukato na Moyoni Nimempata Yesu, zimeendelea kusikika na kuhamasisha maisha ya wengi. Hivyo usisahau kusubscribe na turn on notification. Hii ni 49 Media. Asante.